Basi ndugu zangu, Bwana Yesu akaniambia kwamba na hata kama mtu akiwa na shida yoyote, amini kwamba mimi niko ndani yake na yeye yuko ndani yangu, na mimi natenda kazi kuwasaidia wale watu walioniamini na kunipenda. Hakuna mtu yoyote nitakayemtupa katika hao. Yoyote aliyenikiri mimi kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sitamtupa wala sitampungukia wala sitamwacha. Na Yesu wakati anazungumza hayo, hiyo lugha ya Kiebrania ikawa inajiandika katika ardhi, na mimi nilikuwa naiangalia naisoma. Na mwangalia Yesu anavyozungumza, naangalia na ile lugha inavyojiandika kwenye ardhi, ananionyesha. Na Yesu akawa anazungumza kwa Kiebrania, anazungumza na mimi kwa Kiebrania, lakini nilikuwa katika ufunuo, nilikuwa namuelewa alikuwa anazungumza nini. Kwa hiyo watoto wa Mungu, Yesu alikuwa akinukuu wakati anazungumza na mimi, alikuwa akinukuu mara kwa mara kitabu cha maandiko. Alikuwa ananukuu maandiko kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Alinukuu kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3, akanukuu kitabu cha maandiko matakatifu ya Yohana sura ya 14 na sura ya 16 na baadhi ya sura nyingi nyingi tu katika kitabu cha Yohana. Lakini asilimia kubwa kitabu ambacho alikuwa kinukuu mara kwa mara akiwa anazungumza na mimi ni kitabu cha Yohana Mtakatifu. Na mwisho wa maongezi yake akaniambia, mimi ndimi njia ya ukweli na uzima. Akasema tena, mimi nimekufa kwa ajili yenu. Mimi nimekufa kwa ajili yenu. Narudia, Bwana Yesu akaniambia, mimi nilikufa kwa ajili yenu. Mnatakiwa kuniamini, mnatakiwa kunifuata. Na kila mtu anayefanya njia mbaya aache, anikubali, anikiri kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Tena nilikuja duniani nikazaliwa na Bikira Mariamu, nikasulubiwa, nikafa, nikazikwa, nikashuka kuzimu. Siku ya tatu nikafufuka, nikapaa mbinguni kwa Baba yangu. Kwa hiyo waambie watu waniamini. Hakuna wokovu kwa mwingine awaye yoyote. Hakuna wokovu kwa mwingine awaye yoyote, wala hakuna uzima kwa mwingine awaye yoyote. Bwana Yesu akanambia, Mungu ni mmoja na yeye ni Bwana wa wote wenye mwili. Yeye ni Bwana kwetu na ataendelea kuwa Bwana milele na milele, kwa kuwa tunaye Mungu mmoja na Bwana mmoja, Yesu Kristo, aliyesulubiwa kwa ajili yetu. Na yeye alisema, nimekufa kwa ajili yenu. Mara kwa mara alipokuwa anazungumza na mimi mambo mengi, mara kwa mara alipokuwa anafanya miujiza hii akiwa ndani yangu, na alikuwa akitoka ndani yangu akinionyesha, alikuwa akisema neno hili, mimi nimekufa kwa ajili yenu, mimi nimekufa kwa ajili yenu, mimi nimekufa kwa ajili ya wote wenye mwili. Ambaye atanikataa, ambaye yuko kwenye dini nyingine, kwa mfano Waislamu ambao wanamwamini Yesu tu kama mtume, lakini hawaamini kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili yao, basi watakuwa wamekwisha kuhukumiwa. Mimi sidaiwi damu ya Waislamu, wala sitadaiwa damu ya Waislamu wala dini zingine zote katika ulimwengu huu. Maana kama ni Injili imehubiriwa duniani kote na kila mtu anajua njia ya kweli ni Yesu. Kwa maana hata Qur'ani 5:35 inasema, enyi watoto wa Mwenyezi Mungu, au Qur'ani anapenda kutumia enyi waja wa Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu na mtafute njia ya kweli, mtafute njia ya Mwenyezi Mungu ili mpate kuokoka. Hiyo ni Qur'ani inasema. Na Yohana 14:6 inasema, mimi ndimi njia ya ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yako maandiko mengi sana katika Qur'ani, lakini mimi nimenukuu hii Qur'ani kwa sababu Qur'ani imezungumza kwamba Waislamu wamfuate Yesu kwa sababu yeye ndiyo njia.
Sasa ukimwambia mtu hivi Muislamu anasema wewe una tafsiri vingine, ilikuwa haikuandikwa hivyo. Lakini mimi ujumbe huu nimeamua kutaja na nyinyi, ni kuwataja na nyinyi Waislamu na dini zingine kwenye ulimwengu, kwa sababu Yesu ndiyo njia. Aidha mtake ama mstake, aidha mkubali ama msikubali, lakini kama hamtamfuata Yesu na kumkubali Yesu kwamba alikufa na akafufuka kwa ajili yenu, mmepotea. Kwa hiyo dini yenu itakuwa ni bure, mnavyoswali itakuwa ni bure, na mtakuwa mnapoteza muda, kwa sababu Yesu ndiye aliyetiwa muhuri na Baba kuja kuokoa wanadamu. Na yeyote asiyekuwa na roho wa Kristo huyo si wake. Yoyote asiyekuwa na roho wa Kristo huyo sio wake, inasema Biblia. Na Yesu ameniambia Biblia ndiyo kitabu cha kweli, amini kweli, uaminifu, nuru ni Biblia. Yale maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia, maana hamwamini Biblia wengi wenu. Sasa mimi nawaambia Biblia, kama mnavyoamini kwamba Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vingi, vile vitabu vilivyoandikwa ndani ya Biblia ndio kweli naamini. Ukifuata mafundisho ya Biblia utauona uzima milele, haswa Agano Jipya. Maana Yesu hajanukuu hata andiko moja kutoka Agano la Kale. Maandiko yote aliyokuwa anayanukuu ni maandiko ya Agano Jipya wakati anazungumza na mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, anayetaka kuona uzima wa milele anatakiwa awe mtakatifu na aishi kama Yesu alivyokuwa anaishi, katika hali ya utakatifu, katika hali ya kutokutenda dhambi, katika hali ya kukimbia dhambi. Tunajua kwamba sisi ni wanadamu, lakini anayetuwezesha kufanya hayo ni Yesu peke yake, ndiye anayeweza. Atakapokaa ndani yetu tunaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Lakini pasipo yeye hakuna mtu yoyote atakayemwona Mungu kwa kutumia dini. Hakuna mtu yoyote atakayefika peponi kwa kutumia dini. Hakuna mtu yoyote atakayefika katika ufalme wa Mungu kwa kutumia dini. Dini sio njia ya uzima. Dini ya Kikristo sio njia ya uzima. Dini ya Kiislamu sio njia ya uzima. Njia ya uzima ni Yesu peke yake. Dini haiwezi kutufikisha mbinguni wala peponi. Watu hawaendi peponi kwa kutumia dini. Wanaenda peponi kwa kumwamini Yesu na kuishi maisha matakatifu. Si maisha matakatifu tu, maisha matakatifu kwa kumwamini Yesu. Yesu kila aliposema na mimi alinukuu akasema, mimi nimekufa kwa ajili yenu. Maana jumla ya Biblia nzima ni utabiri wa manabii kuhusu ujio wa Yesu Kristo duniani kuwaokoa wanadamu. Maana mitume na manabii wote waliotumwa duniani hakuna aliyefanikiwa kwenye hii mission, kwa sababu mission ya Mungu ni kumwokoa mwanadamu, ni kumleta Adamu wa pili ambaye hana dhambi, mwenye haki aliyetokea mbinguni. Kwa sababu Adamu wa kwanza alitenda dhambi na watu wote wakaingia katika uasi wa dhambi, na watu wote wanakufa kwa sababu ya dhambi. Na ujumbe mwingine ambao nataka niuseme ni wachokonozi. Naomba niguse kila mahali. Wale vijana wanaojiita wachokonozi, kwa namna moja wanazungumza vizuri, kwa namna nyingine wanazungumza vibaya, maana yake wanatumika na nani? Na shetani. Nataka niwaambie wachokonozi kwamba aminini ama msiamini. Mimi naamini kwamba nyinyi ni ndugu zangu kwa sababu mna mwili, mmeumbwa na Mungu. Ila nataka muamini ya kwamba Mungu yupo na Mungu ni asili na ni kweli. Na kile mnachokiona kimeandikwa kwenye Biblia ni kweli. Hakuna kilichoandikwa kwenye Biblia ambacho utadhani kwamba ni uongo. Kila kilichoandikwa kwenye Biblia ni kweli, naamini. Ndugu zangu wachokonozi, muaminini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Kwa sababu kazi mnayoifanya, fanyeni kazi ya kuelimisha watu mambo mengine, kuwa na fikra huru, lakini msiingie katika masuala ya imani, haswa imani ya Kikristo. Kama mnaweza, fanyeni kazi ya kuwabadilisha wale watu ambao wao hawako katika imani ya Kikristo, maana wao wako katika njia ya upotevu kabisa. Naongea ukweli na sitadaiwa, kwa sababu Kristo amesema nizungumze haya na Kristo yuko ndani yangu. Yoyote ambaye hayuko katika imani ya Kikristo amekwisha kupotea. Hata asali vipi, hata afunge vipi, njia yake ni njia ya upotevu na ni njia ya ibilisi.
Ila yoyote atakayemwamini Yesu atakuwa ameokoka, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Na ndio maana akasema nimekufa kwa ajili yenu, nimekufa kwa ajili yenu, nimekufa kwa ajili yenu. Kila mara alipozungumza na mimi, sijashika kila neno alilolizungumza Yesu, lakini nimeona kwamba muda katika ulimwengu huo wa roho niliokuwa na Yesu kwa wakati wote, alikuwa akinionyesha mambo kwa vitendo aliyokuwa akiyafanya kipindi alipokuja na mitume kuponya watu. Ni namna gani alikuwa akiponya watu na ni namna gani ile miujiza ilikuwa inatokea, alikuwa akifanya mimi nikiwa ninamuona, na alikuwa akifanya, na wakati mwingine akirudi ndani yangu katika mwili wangu na akifanya akiwa ndani yangu. Nilikuwa nafanya mimi, kile alikuwa anafanya Bwana Yesu kwa wakati mwingine. Wakati mwingine alikuwa akitoka akinionyesha na anarudi ndani yangu. Kwa hiyo Biblia ni kweli na amini. Ukiniamini sawa, usiponiamini sawa. Lakini mimi nasema mbele za Mungu wa mbinguni, Kristo amenitokea na amezungumza hayo niliyoyazungumza na ametenda hayo niliyoyasema. Na kipindi chote mimi ilikuwa shuhuda nyingi zinazohusu watu kutokewa na Yesu, watu kwenda kuzimu, watu kwenda mbinguni, nilikuwa siziamini. Kiukweli mimi ni mmojawapo wa watu ambao nilikuwa na doubt